E bwana, kwanza unajua maana ya jina la Konkoni? Si Kigana hicho, Konkoni ni Kigana, lakini kwa Kibongo ni Borokoni.
Ukileta kibongobongo
Kwa hiyo ukienda Ghana ukasema hichemele Konkoni, yaani anaomba apewe borokoni. Na borokoni si inanyonywa? Sasa kuna timu zitanyonya sana borokoni hapa. Nakwambia kweli.
Kuna timu
Zitanyonya sana borokoni hapa.
ikiwepo na watani zako pia.
Hao ndo tunawataka sana hao.
Sasa mbona wameshindwa, mmeshindwa kule, kashindwa kule mkoani.
Tuachane na hayo. Kwa hiyo sasa ndugu zangu ni kwamba tunayo timu nzuri ambayo to be honest inatupatia faraja kubwa sana na inatupatia mwelekeo tunakokwenda ni wapi. Kwa hiyo mimi niseme tuendelee tu kutoa support kwa viongozi wetu, makocha wetu na benchi la ufundi na wachezaji wetu. Lakini tumsapoti sana Mondi. Mondi atatuvusha, Mondi atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Mondi anatupeleka pazuri. Timu ina siku chache, timu bado haijakaa sawa, lakini tumeona mpira ambao umepigwa ni mpira ambao sio wa kitoto. Labda wananchi wenzangu, msivunjike moyo, msikate tamaa kwa sababu tumeikosa ngao ya jamii. Ukweli ni kwamba tunayo timu nzuri. Tunayo timu nzuri sana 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 sana. Ndio maana hata Simba wenyewe hawaamini wala hawatarajii, hawakutarajia. Mpaka leo kuna wanasimba ambao wanajiangalia mara mbili mbili, hivi ni sisi kweli? Kwa sababu tumewachezea mpira ambao wao wenyewe muda wote walikuwa wanaminya. Wakiona mpira unaenda mbele wanaminya. Lakini vile vile nikija kwenye namna nyingine, tuachane na lawama nyingi sana. Mara TFF, mara sijui kocha, mara sijui kipa katoka sijui nini. Sasa hivi havitatusaidia kitu. Sawa. Hizo lawama sijui kipa katoka, linesman akiwepo anaangalia kabisa sijui nini.
Na nimeona wananchi wengi wanalalamika kipa, wanalalamika Lazimeni alikuwa haoni kipa anaruka mstari.
Ndio maana nasemaje? Ndio maana nasema linesman kuwepo pale sijui kipa katoka sijui nini. Sasa hivi tuachane nazo kabisa. Yaani wala hata tusiziongelee. Tunachotakiwa kukizungumzia kwa sasa hivi ni kujipanga kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu, klabu bingwa na ligi yetu ya ndani. Na mimi nimpongeze refa wa mchezo ule. Amechezesha vizuri. Hata linesmen wameongoza vizuri na wametii maagizo walioagizwa. Sawa? Wametii maagizo walioagizwa.
Maagizo na nani? Na maagizo gani?
Sijui sasa. Sijui, si ndo kama hivyo ulivyoona.
Sasa tumeona pale magoli offside tumeziona zikaambiwa offside, lakini pia kuna upande huu pia Mwamnyeto alishika ndani ya boksi, kaambiwa sio penalty.
Ndio maana nimekuambia.
Kwa hiyo wanataka kusema maagizo gani? Ndio hayo ndio tunataka kusema
Ndio maana nimekuambia mimi binafsi nawapongeza
kwa maagizo aliyopewa.
kwa maagizo waliopewa. Lakini isitoshe hata kama angeweka lile goli la penalti ambalo pengine Mwamnyeto alishika, lakini mpira huu ungekuwa fair, tungeshinda 2-0 na 2-1 au 3-1.
Watakasema ile la Morocco ile kwa goli pia.
Da.
Goli la Mzize.
Bana, tusi nani sana.
Tuzungumze akili.
Nisikilize.
Tuzungumzia soka lakini pia soka
Ya Morocco ilikuwa clear kabisa, lakini ile ya Mzize ilikuwa ni goli. Ilikuwa ni goli. Goli zuri tu.
Kwa hiyo hapana, hamna offside.
Hamna offside pale. Yeah.
Na akasema kwamba ile Mwamnyeto kashika ndani ya boksi,
Sikuiona mimi.
ile Kibu Denis amekatwa ndani ya boksi.
Ile haikutakiwa kuwa penalti kwa sababu hakukatwa. Ujue wachezaji
Zuiwa njia inaelezwa. Inaelezwa ilikuwa inaonekana kazuiwa kwa mbele.
kazuia kwa mbele. Kweli?
Na
Wewe ulishuhudia? Wewe ulishuhudia?
sijaangalia mchezo.
Wewe uliangalia?
Tuliuangalia.
Wewe uliangalia na uliona ni sahihi? Nijibu.
Unataka kusemaje kwanza? Mimi watu waache komenti zao hapa.
Sawa. Mimi nimekuuliza wewe kwamba wewe uliangalia mpira
Niliangalia akili.
ilikuwa ni sahihi?
Mimi nataka tuachie hao. Maana nikisema mimi utasema huyu jamaa hivi au sio? Tuachie komenti zako wewe.
Anyway, tuachie kwa sababu hata tukisema ni sahihi au sio sahihi hayatasaidia kitu, yameshapita.
Kwa pale kama zile mbili za penalty na mbili zilizokataliwa ingekuwa 2-2, lakini pia bado wangeenda penalty tena kama zingekubaliwa.
Tuachane na hayo, yameshapita. Tuendelee tunakokwenda. Sijui umenielewa vizuri. Sasa naomba nitoe onyo kwa mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba. Onyo kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba. Huruhusiwi kumzungumzia Yao kwenye vigengegenge vyenu vya kahawa.
Yao.
Huruhusiwi kumzungumzia hovyo hovyo. Mmejikusanya kakundi ka watu wawili watatu, mnaanza Yao sijui noma sijui nini. Naomba nitoe maagizo kwa polisi wote. Polisi yeyote atakayemkuta mwana Simba au mwana Yanga namzungumzia hovyo Yao, awekwe ndani siku 5 na faini ya shilingi 30,000. Hayo ni maagizo, kwa sababu kiwango alichokionesha Yao cha kumzuia mpaka shetani asipite hatakiwi kuzungumziwa vijiweni au barabarani.
Zuia shetani ambaye shetani mwenyewe ndo nani?
Kodini ukumbi.
Kibudi?
Nisikilize, unataka kumzungumzia Yao, fanyeni mchango 50,000 50,000, watu 20, 200 na kuendelea, mkodi ukumbi, kusanyikeni kwenye ukumbi, tafuteni MC ndo mwanze kumzungumzia Yao, kwa sababu kiwango cha Yao mpaka shetani hakuona ndani, yani hakupata njia ya kupita. Yao anazuia mpaka kivuli cha mtu.
Akili.
Namjua Chama alikimbia, Miquissone alikimbia, alafu kuna huyu beki anaitwa Baka. Mpaka kuna mshikaji hata kurusha ngumi. Braza vipi? Braza wewe unitishi kwa lolote. Hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja ambaye ameng'aa. Hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba ambaye amefurukuta.
Sasa nakwambia yule nani yule anaitwa Kramo. Jamaa katisha sana.
Kramo ndo nani?
Mchezaji wa Simba.
Na mchezaji anaitwa Kramo.
Kramo.
Na mimi simjui, sijamuona.
Ndio ile katisha, alafu nakwambia kingine golikipa Ali Salum ndio nyota wa mchezo.
Huyu waku ngoja.
Mbili. Hapo anaanza kukwambia kwa sasa hivi yule wanakwambia yule Ali Salum yule.
Kamera, onesha hapa. Bwana, mstari si huu hapa. Sheria sinasema tusivuke hapa. Bwana, linesman yupo, referee yupo. Hata ingekuwa mimi shehe, kwanza ungekuja na mpira nikuoneshe, hata ingekuwa mimi ningezitoa penati zote. Afu yule mtoto kaa mchawi yule. Mtoto kaa mchawi.
Ali Salum.
Mwanga yule anajua wapi.
Hapo anajua yule. Wanakwambia yule kwa sasa hivi ndio, kwa sababu Manula kaumi wana
Ni mpeni kiburi tu, mpeni kiburi watakuja kumchukia huyu.
so umeona penalty alivyozitoa ndugu zangu.
Nakwambia mpeni kiburi watakuja kumchukia. Na ni mshauri huyu goalkeeper wa Simba asiote mapembe. Asiote nini? Mapembe. Akiota mapembe atakuja kujishtukia ashakuwa chini, ashashuka. Yeye aendelee kuwa tu mpole, kimya, fresh nini, apige kazi, aendelee kujifunza zaidi. Lakini asitafute sifa kwamba kwa sababu amebahatisha kuokoa penati tatu za kurukia mbele, basi na hayo mazoea akataka kuyaleta, shehe, tutakuja kumsahau.
Wapo watu washaanza kuzungumza eti kumlinganisha na Diarra. Mdaka mishale.
Oa, sikiliza, unataka kunikera sasa. Unataka kunikera na nitaacha kuongea na nyinyi au niondoke.
Lakini kisu umesikia watu wanakuambia Diarra kadaka moja, bwana mdogo kadaka tatu.
Mimi sijasikia, nimesikia kwako.
Hakuna mpumbavu yeyote anaweza kutaka kumfana hata Manula ambaye ni Air Tanzania, si ndio? Air Manula
Tanzania 1.
Tanzania One, ambaye amechezea timu ya taifa kwa kiwango kikubwa sana, ameonesha kiwango chake kwa nchi yetu hadi nchi za nje zinamtambua Manula ni nani, lakini bado hawezi kujilinganisha na Diarra. Bado hawezi kujilinganisha na Diarra. Sasa leo atokee mbumbumbu mmoja huko katokea huko, hey, Manula, hey, nani, Ali Salim sijui nini nini. Shekhe, hiyo ni dhambi moja kwa moja, na ukifa, yani ukifa hata kupaangalia mbinguni kwa macho namna hii upaangalii, wewe utapita moja kwa moja motoni. Kwanza moto takuanzia hapa hapa. Nakwambia usimlinganishe Diarra na vitu vya kijingajinga vya kipumbavu pumbavu huko. Sijui umeelewa vizuri. Kwanza na wewe unabidi utubu. Sema Mwenyezi Mungu nisamehe. Sema kwanza kuleta comment ambayo nisikilize
Mimi akili imechukua maoni ya mashabiki wa Simba hivyo kwa wanasema.
mwandishi nisikilize. Sema Mwenyezi Mungu nisamehe. Sema. Sema. Bwana kamera weka huku kwa mwandishi. Kamera weka huku.
Watu akili.
Kabla hatujaendelea, sema Mwenyezi Mungu nisamehe. Sema.
Mashabiki waandike hapo chini hapo.
Wewe sema. Wewe si ndio umeleta hiyo mada?
Mimi akili.
Nisikilize, aliyeshikwa na ngozi ndiye mwenye kosa. Sasa wewe ambao umeleta hiyo mada, sema Mwenyezi Mungu nisamehe.
Sasa akili
Mbona hize? Sema kwanza, usiruke, acha kuruka.
mimi akili imefuata comment ya mashabiki.
Nisikilize, achana na habari za comment. Sema kwanza Mwenyezi Mungu nisamehe.
Basi Mwenyezi Mungu awasamee mashabiki ambao
Sema wewe hapo, wewe hapo. Sema wewe, mimi hizo comment sijaziona. Nimesikia kwako.
Ona comment.
Bana, kamera, mulika hapa.
Mimi nataka mashabiki.
Hapana, sio mashabiki, angalia huku. Sema Bwana Mwenyezi Mungu nisamehe.
Sasa akili mashabiki wa Simba sinakuwa wanasema hivyo akili.
Sema kwanza. Mbona unataka tubishane ndugu yangu? Wewe sema Mwenyezi Mungu nisamehe.
Mwenyezi Mungu nisamehe.
Ewa, kwa kumfananisha Diarra na vitu vya kijinga.
Kwa kufananisha Diarra na vitu vya kijinga.
Ewa, safi kabisa. Na umesamehewa. Ukimfananisha Diarra na vitu vya kipumbavu ni dhambi kubwa sana, na pengine peponi huwezi kwenda. Shekhe, Diarra apewe heshima yake.
Daka mishale.
Ana tuzo ya CAF.
Daka mishale.
Diarra ana tuzo ya sawa, ana moto. Ana moto. Diarra ni mzoefu, ni mkongwe. My friend. Ndio maana nimekulazimisha uombe Mwenyezi Mungu akusamee usije ukapata hata ajali huko mbele ya safari. Umeelewa vizuri? Na mimi kwa niaba ya Diarra tumekusamee.
Mdaka mishale.
Mdaka mishale. Lakini pia pongezi nyingi sana ziende kwa Aucho, ziende kwa Max Nzengeli, Mbappe wa Wanayanga. Hatari, sio mchezo. Pongezi nyingi sana ziende kwa Diarra Djigui. Pongezi nyingi sana ziende kwa mwanangu kabisa Jesus Moloko Kiberenge.
Yesu wa Kongo.
Hafai. Mtoto anakimbia huyu. Bana, mimi niwashukuru sana viongozi wote na wachezaji wote kwa mapambano ambayo sisi tunaendelea kuyapigania na mashabiki wenzangu wote ambao tunaendelea kuisapoti timu yangu, si ndio? Niwapongeze pia na nyinyi waandishi wa habari ambao mmekuwa chachu kubwa sana kwenye michezo, na niseme tu asante. Na ligi inaendelea na mapambano yanaendelea.